Ananiita malaya, malaya shangazi yako. Tena na upelepele mpaka chini ya ng'ombe.
Mtazamaji wa Uswazi TV, tumeshafika Majohe kama nilivyokuambia kwamba shughuli yetu leo bana, tunakuja Majohe kutoa beseni au zawadi kwa mtoto na mama. Na kama tulivyokuambia tumeshafika, kama unavyoona wadau, tumefikia kwenye msosi, watu wanakula kwanza, then wakishakula tunaendelea na burudani zetu kama kawaida. Kama unavyoona watu wapo kwenye foleni. Watoto wakali, watoto pambe, piskali ndani ya vijora, wamependeza kama unavyoona. Wanapiga msosi, then tukitoka hapo tunakwenda kuonyesha lile balaa letu la tarumbeta kutoka 4G Next Level tarumbeta. Na hii hapa ni Uswazi TV Online. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Gusa maandishi hayo hapo, kisha utagusa alama kengele, kisha utagusa neno limeandikwa all notification. Hiyo itakufanya wewe kuwa wa kwanza kupata uhondo na habari kibao kutoka Uswazi TV Online. Hii hapa ni Uswazi TV Online, kama kawa tuko Majohe, tumekuja kutoa zawadi kwa mtoto kama tulivyoongea kule awali tulikotoka, Yombo Kilakala. Ama nini? Tunapiga msosi, tukishatoka hapo tunakwenda kukiwasha kama kawaida na 4G Next Level tarumbeta. Endelea kushika simu yako, bando la kutosha, usihame. Hii hapa ni Uswazi TV inayokuletea story kibao kutoka Uswahilini. Ama nini? Sehemu nyingine huwezi kupata. Twende pamoja. Yes, mtazamaji wa Uswazi TV, kama nilivyokuambia tumekuja Majohe. Majohe wapi inaitwa?
Majohe Kivule.
Majohe Kivule. Kama nilivyokuambia tumekuja kwenye shughuli ya mtoto ya kibeseni, au sio? Sasa hapa tuko na mama shughuli wa upande huku wa pili tulikokuja Majohe Kivule, au sio? Hii hapa ni Uswazi TV, kama kawaida nakukumbusha tu ni channel ya kijanja ambayo inakuletea story kibao kiganjani mwako. Unachotakiwa kufanya ni vile vile tu kubonyeza subscribe kwenye video yetu hapo chini, kisha unagusa kengele, kisha unagusa neno all notification, unakuwa wa kwanza kupata habari na uondo wote kutoka Uswazi TV Online. Tuko na mama shuhuri hapa. Mama shuhuri bwana alituambia kuna wambea kibao ndani ya mtaa huu ambao waliona kwamba yeye hatoweza kufanikisha shughuli hii na hatoweza kufanya chochote kikubwa cha kutisha katika huu mtaa. Nataka sasa mama shuhuri awaambie wale wambea kwamba imewezekana na kama hivi shughuli imefana. Watu wameshakula, tukitoka hapa tunaenda kuliamsha. Mama shuhuri, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa mama nani vile?
Mimi naitwa Mama Samira au MC Kidoti.
MC Kidoti.
Yes, na
Naona uko na shosti yako hapa.
huyu ni shosti yangu.
Mimi naitwa Mama Neima au Zawadi.
Naona mmedamshi, mmependeza, vijora pambe, au sio? Mama shuhuri bwana, mimi nataka uwaambie wale wambea ambao wao walikuwa wanaona wewe hutofanikisha shughuli. Hebu waambie neno kuntu kwanza.
Asante. Kwanza mimi ni shangazi wa mtoto mzaliwa. Mtoto wetu amezaliwa, wifi yangu alikuwa anasema maneno mengi sana kwamba hawezi kuzaa, hawezi sijui kufanya nini, sijui mgumba, mwaka amalizi, akizaa mtoto mfu.
Tena kazaa.
Lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumempata mtoto.
Mtoto kazaliwa
Tunawaambia hivi wameshindwa.
na mama mzima.
Kama la kwao limepita basi na la kwetu pia limepita. Na leo wamekimbia mtaa.
Wewe
Ninapokuambia hivi ndugu mtangazaji, wamehama kijiwe. Leo hawapo. Tupo sisi wenyewe tunatamba.
waambie
Na tukitoka hapa na matarumbeta mpaka kwake na kwa video nongo wengine wanamsupport wifi yangu. Oh azai, oh afanye nini? Basi tunawaambia tayari mtoto kashazaliwa. Piga kelele. Hapa ndio Uswahilini babu eh.
Na tukimkosa yeye sasa tunachamba hadi nyumba.
Yes.
Tutachamba nyumba hadi majani. Tukikosa majani tutachamba hadi makaro ya choo.
Habari ya mjini ndio hiyo.
Na habari ataipata.
Ataipata.
Mtoto kazaliwa, mama hajafa, alafu maisha yanaendelea.
Mtoto kazaliwa. Tena wa kike. Maisha yanaendelea na tunaendelea
Sasa tunasubiri, alisema kwamba tutaona. Sasa leo tunamuonyesha yeye
tutaona. Leo tutakimbia yeye sasa.
Kwa hiyo mnataka kutuambia kwamba wameshindwa na wamelegea.
Habari ndio hiyo, wameshinda na wamelegea na hawawezi.
kabisa. Na hawawezi. Alafu ukiangalia na hapa kuna busara ya mama.
Hapa ni busara ya mama. Sisi ni busara ya mama bwana, tumezaa, tumejaliwa. Tena Mungu katupa mtoto wa kike, tunatambaje?
Mashallah.
Tunatamba sisi mjini, sio yeye. Sio yeye, sisi ndio tunatamba sasa.
Waambie.
Wagumba ndio tunatamba, tumepata mtoto wa kike, tunasema alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu.
Ushasikia ile nyimbo ya Muumini, Mgumba amezaa. Sasa ndo Mgumba amezaa kwenye mtaa.
Ehe, ndio mgumba amezaa kweli.
Alafu mama mwenyewe ni mama wa busara.
Mama wa busara.
Tata.
Mtazamaji wa Uswazi TV unaambiwa mgumba amezaa. Huu ndio uondo wa Uswazi TV, au sio? Upati popote zaidi ya Uswahilini bana. Utapata wapi hizi starehe ushuani? Ukitaka upate hizi starehe lazima uje Uswahilini, au sio? Na hii hapa ni Uswazi TV Online. Gonga subscribe ili uendelee kupata uondo wa namna hii. Niko na mama shuhuri hapa na shosti yake, wamedamsha, wamependeza. Walikuwa wanatoa neno kuntu kwa wale wambea wote ambao walisema wao hawatofanikiwa, hawatofanikisha.
Tumeweza.
Wambea wale ambao walikuwa wakisema kwamba wifi yake hatozaa na amezaa, Mungu amemjalia, mashallah.
Lakini
Leo tuko tunasherekea, mtoto ameletewa zawadi ya beseni Tarumbeta pambe limeamsha na linaendelea kuamsha
na
Na afu mtaa mzima umekula.
kama unavyosikia, Au sio?
Mtaa mzima amekula.
Mtaa mzima umekula na watakunywa.
Mtaa mzima amekula. Hata wale wabaya wamekuja kutuma watoto.
Kwamba hata wale wabaya ambao walisema hamtofanikiwa mmewalisha leo
Tumewalisha na watoto zao wamekuja.
Ndio, hatuna hiana na mtu.
na mmewanywesha.
Na watakunywa na watakesha.
Tumewanywesha.
Umesikia bana kwamba wamelishwa na wamekunywa, na wakitaka kukesha wanakula, watakula. Hii hapa ni Uswazi TV Online, kama kawa, bando la kutosha.
Alafu na karaha
Subscribe channel yetu.
Piga kelele wewe.
zinalipiwa. Karaha zinalipiwa.
Karaha zinalipiwa na malipo yeah.
Na malipo ya karaha watayaona. Kama tumeanza leo mwezi wa pili, tutamaliza mwakani mwezi wa pili.
Basi habari ya
Twenzetu kwenye tarumbeta tukaone watoto wanavyosasambua ama nini?
hivi upo wewe?
Toka mbele, nikikuona nakutia kwenye mbele. Wewe toka. Wewe toka. Toka.